Natoa jambo popote mlipo. Hii ni Indundi TV kwa kipindi Hit News. Kwa siku ya leo tuko na mgeni Tambwe. Mgeni huyu atatuongelea mambo ya filamu. Mfuate Tambwe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Tambwe. Mimi ni mzaliwa wa Burundi, naishi Kamenge. Hapo mimi nafanya movie, najihusisha na masuala ya movie. Kwa hiyo kuna movie ambazo nimeshatoa na hizo movie kuna moja ambayo kwanza moja ambayo nimependa zaidi. Hiyo ilikuwa inaitwa movie Ardhi ya Chokwe. Ardhi ya Chokwe nilifanya mambo ya kimila za mababu zetu wa zamani, yani ni filamu za kifalme. Kwa hiyo ilikuwa nzuri tu. Ilikuwa ngumu sana kushuti, lakini Mungu alitusaidia tukawa tumemaliza. Labda kuna vipande fulani ambavyo viliweza kutusumbua.
Muta.
Mwanzo mko nagumua watu katika hii ardhi. Mkiongeza tena kugumua watu katika hii ardhi, nitawatupa kule msituni. Mnasikia?
Ndio Malkia. Yeah. Kweli ukiangalia hiyo movie kuna sehemu moja ambapo tuchezea Mizee Viva. Kwa hiyo ile sehemu kucheza ngoma ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu mila zetu sisi tulikuwa tupige ngoma za vile kwenye Burundi, lakini tujitahidi tu. Na kuna sehemu nyingine ambayo tulicheza kwenye mlima fulani, tulikuwa kwenye mlima ikabidi wakatutupa. Sasa kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu tulipata matatizo pale kwenye yale majiwe, na ilikuwa ni hatari. Kweli nashukuru Mungu sana kuona jinsi kazi ya sanaa ya Burundi tunazidi kuisongesha mbele huku na huku.
Kama sikutaki,
Ni mara nyingi lakini magoti tena napiga.
sitaki unipigie magoti.
Niko chini.
Sitaki unishike.
Nakupenda. Nakupenda. Mimi sio mbaya kwako.
Salanga!
Naam.
Nitolee upumbavu mbele yangu.
Nisikilize.
Tumekusikia Malkia.
Ndio najua utajiuliza kwamba nimefanya movie ngapi. Kuna nyingine moja ambayo nimeweza kuitengeneza na Mkombozi. Hiyo movie ilikuwa ni movie ya inaitwa Revenge, yani kisasi. Kwa hiyo ni movie ambayo tuliweza kuicheza, ni mtu ambaye aliweza kutusaidia, yani alijitoa kuhakikisha hiyo movie ya Revenge imekaa sawa. Kweli tuliicheza vizuri mwanzo hadi mwisho, tulikuwa pamoja naye, alitusaidia. Na nikiangalia kuna script nyingine ambazo alicheza kama ile ilikuwa nguvu kwake, hata mimi peke yangu niliogopa kusema Mkombozi huyu nampatia script kama na hii, lakini alijitolea kucheza. Alicheza babangu mdogo, kisha baada ya mwisho nikawa nimemwitia polisi, wakawa wamemkogota kogota sana hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana, nilikuwa najiwaza, lakini Mungu alisaidia, Revenge nayo imetoka. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu nayo ilipendwa vile vile. Stella ni mtu ambaye tunalea.
Salama. Salama.
Vipi? Sasa sikiliza. Huyu ndo hapa ndio nilikuwa nasubiri. Ngoja nipigie simu polisi.
Polisi?
Ngoja ni 113. Subiri. Hello. Ni James Mashali. Ndio, yule ambaye alileta ile kesi ya kuhusu mali. Ndio baba mdogo yuko hapa ameingia sasa hivi. Naombeni mje haraka. Asante. Nashukuru. Mimi niko nyumbani. Karibu sana. Okay. Acha ya mambo. Leo yamekwisha.
Chini ya ulinzi ya juu. Chini ya ulinzi ya juu. Sasa mimi nifanye nini? Sasa mimi nifanye nini? Sasa mimi nifanye nini? Niambie kwa salama. Mimi nifanye nyanyuke mimi kwa mke.
Yaani huyo inabidi achukuliwe. Baba mdogo. Kwa kosa la mali. Kwa kosa la Ondoka.
Nifanye nini? Nifanye nini? Nende wapi? Wewe mtoto ushakuwa mjeuri. Wewe mtoto ushakuwa mjeuri.
Mdogo. Mali. Umbali na filamu nayo najihusisha na masuala ya comedy. Comedy na nafanya comedy, ndio kuna comedy ambazo nimeweza kuzitoa na mojawapo zikawa zimependwa na watazamaji vile vile, na nikaweza kupata hata message za watu wananiandikia kama hizo kazi zako ni nzuri. Kwa hiyo nilifurahi sana na hilo. Yeah.
Seli.
Oh baby, nari nakurindiriye baby. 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 Baby.
Kitu kikubwa ambacho naweza nikaomba kama vile serikali ili iweze kutusaidia kwanza, aidha watu fulani waweze kutusaidia sisi movie zetu hapa Burundi, kwa sababu tuna ndoto movie zetu ziinuke na Burundi waijue kama na hapo pako waigizaji. Kwa hiyo kitu kikubwa naweza nikasema kwamba kweli tunapata matatizo sana, location unakutana zinatusumbua, ama location mtu amekubalia nyumba akisha una shoot movie pale, baada ya siku anakuambia eti hauto shoot tena. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa upande mwingine, lakini nikiangalia kiupande mwingine ni kwamba kutokana na swala ya mazagari, maofisi tunakuwa hatupati, yani watu wanakuwa hawatupati kwa sababu hawatuamini. Labda ningelipenda kuomba watu waweze kutusaidia sana kutokana na hicho kitu. Sisi tunasikia tunasumbuka sana kutokana na nchi za Tanzania. Kama vile Tanzania unajikuta wanafanya ma award, wanapeana matunzo kwa wasanii ile kuongeza nguvu, lakini hapa Burundi kwetu sisi hamna. Unaona, lakini tungeliomba sana watujali kwa hicho kitu. Yaani kwa sababu kupatia mtu tunzo labda inamsaidia hadi mtu anaweza kasababisha kule Rwanda, aiza Uganda, Kenya wanahitaji msanii Burundi wa movie, watatujuaje sisi? Ndio kitu ambacho ningependa kuomba watu watusaidie kwa hicho kitu, labda inaweza kuwa promotion kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona ma city zinaanza kutusaidia, mambo kadhalika kama radio tunakuwa tunapata vipindi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini inabidi tupate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana, kabisa kuona jinsi sanaa ya Burundi watu wanaanza kuijua, sanaa ya Burundi inaanza kukubalika hapa kwetu, na vile vile hata nje ya nchi, Warundi ambao wako nje Tanzania, Burundi na Rwanda, Amerika, Australia, kweli wanaanza kupenda movie za Burundi. Kweli hicho kitu tunashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ituunge mkono kutusaidia, watusaidie malocation, watusaidie vitu vya kuchezesha movie ili movie iweze kukamilika. Na Festicab nao hapa kwetu Burundi ndio Festicab hiko, lakini filamu za Kiswahili naona bado haziingii. Sasa sisi tunafanya filamu za Kiswahili kwa sababu Burundi ipo kwenye East Africa Community. Sasa tunahitaji na sisi Burundi wajue kama na sisi tunajua Kiswahili. Ingawaje Kirundi kipo ndio ni lugha yetu hiyo, lakini Kiswahili East Africa inabidi wajue kama Burundi na sisi tumeanza kusema Kiswahili. Hicho ni kitu kikubwa ambacho nakiomba kwa sapoti zenu ili tuweze kufanikisha. Asante.